Kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea mtandaoni mara baada ya Harmonize kuonyesha nia ya kutaka kumsaidia mrembo Anjella au mwanamuziki Anjella, ambaye yeye alimuona kwa upande wake, alimuona na kipaji kikubwa sana na mambo mengi ambayo alikuwa ametarajia kuyapata kutoka kwa Anjella. Mambo mengi yalizungumzwa kwamba kwa nini usimsign, kwa nini asiwe rasmi pale Konde Music Worldwide na vitu kaa hizo. So leo rasmi Harmonize ameandika kwamba kutakuwa na party rasmi ya kumkaribisha Anjella Konde Music Worldwide, na party hiyo itafanyika mwezi huu wa tatu, ila wanaotakiwa kuwepo pale ni wote walioalikwa. Kama hujaalikwa usisogee eneo la tukio, lakini kwa upande wa media zote zimealikwa, na sio media za Bongo peke yake, bali ni nje na ndani ya Tanzania. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry. Make sure unanicheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia usisahau niko na ndugu zangu wanaonipa raha siku zote kwenye kukusogezea story. Wanafahamika kama Tecno Mobile Tanzania, ambao wao wana simu yao mpya, simu janja kama ninavyokuambia, ukinunua hii simu sasa hivi unaipata kwa bei la punguzo. Si simu nyingine bali ni Tecno Spark 5 Pro, ambayo hii ukinunua sasa hivi utanishukuru baadaye. Fanya kutembelea duka lolote la Tecno, then jipatie Tecno Spark 5 Pro, uwe una simu yako kivyako vyako, unafanya mambo yako, right? Lakini pia niko na Lifeline Technology, wao wanauza kompyuta pamoja na laptops original kabisa. So ukitaka laptop yako original, basi fanya kuwaona Lifeline Technology, ambapo Instagram wanapatikana kama lifeline_tz. Niko nao hapa kwa ajili ya kukusogezea story ambazo zimetrend kwa upande wa burudani. Sasa baada ya Harmonize kumshirikisha Anjella kwenye kazi yake, nazungumzia All Night, kabla hajawa msanii rasmi wa Konde Gang au Konde Music Worldwide, hatimaye leo Harmonize ametangaza kuwa March 11 mwaka 2021 ndiyo itakuwa tarehe rasmi ya kumkaribisha mrembo huyo kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram anatumia harmonize_tz, ameandika congratulations Queen Anjella. Mabibi na mabwana, siku ya tarehe 11 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, panapo majaliwa, yaweza kuwa siku kubwa kwa huyu malkia wa nguvu, mthubutu na mwenye kipaji, na sisi hatuna budi kukuunga mkono na kumruhusu afanye anachoweza kukifanya. Na maanisha tuone zaidi kipaji chake, na ukizingatia huu ni mwezi husika kabisa kwa wanawake wa shoka wote. So tutakuwa na party rasmi kwa ajili ya Anjella pale pale kiwanja cha nyumbani Konde Gang Headquarter kuanzia saa 2 kamili usiku. Red carpet na taratibu zote zitaendelea. Shirt uwe umealikwa tu, yaani watakaobahatika kupata kadi za mwaliko, dress code vaa unavyoweza, pendeza, ua. Maana tunachukua fursa hii kuzialika media zote Tanzania na nje ya Tanzania. So hakikisha umenoga. Anjella Welcome Party inaletwa kwenu, na akaweka kinywaji ambacho yeye ni balozi wake, matunda matupu, right? So hii imekuwa ni njema sana na nafikiri ni kubwa sana kwa mrembo Anjella ambaye siku zote amekuwa akionyesha nia kubwa sana ya kutaka kutangazwa kuwa msanii rasmi wa Konde Music Worldwide. Lakini pia kama utakumbuka Harmonize wakati anampata Anjella kufanya naye kazi, wanaenda kukutana kwa mara ya kwanza, yaliweka wazi kwamba mimi natamani awe chini ya lebo yangu, lakini naona utaratibu wa kuongea na familia yake, wazazi wake waniruhusu hata nimchukue awe chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. So kama Anjella atakuwa pale chini ya Konde Music Worldwide, yeye ndo atakuwa first lady wa Konde Music Worldwide. Wakati huo upande wa WCB first lady ni Queen Darleen, Mama Balkis. Lakini pia kwa Kings Music bado hawana msanii wa kike. So tunaendelea kutazama kwa jicho la tofauti ni nani ambaye King Kiba atamwamini na kumpa nafasi au kumpa heshima ya kuwa first lady wa Kings Music. Sasa kwa upande wa Harmonize, hii inaendelea kuwa ni kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu siku kadhaa zilizopita alitangaza kuwa atasimamia matibabu ya mrembo Anjella. Unajua Anjella ana tatizo la miguu. So Harmonize alitangaza kuwa yeye atasimamia kidete, lakini pia atasimamia mwanzo mwisho matibabu ya mrembo Anjella mpaka atakapofika India kufanyiwa upasuaji na kila kitu. So big shout kwa Harmonize kwa sababu hiki anachokifanya ni kikubwa sana, na unajua Watu wazuri au watu wenye roho nzuri duniani bado wana exist. So usije ukakata tamaa au ukasema kwamba duniani watu wana roho mbaya. Ukiona watu wana roho mbaya, basi anza wewe kuwa na roho nzuri. So nafikiri hii kwa Harmonize aliona kwamba okay, so watu wanaweza wakakutana na mtu na wasimsaidie, so what's up, mimi naweza nikamsaidia, lakini pia kipaji chake nimekiona, kwa hivyo naweza nikakisimamia. Kwa hiyo yeye akaona si mbaya kama akimchukua akawa naye akafanya naye kazi, lakini pia kama akipata nafasi kama hiyo akamsign, ndo kama hivyo wanaenda kumtambulisha rasmi, wanaenda kumkaribisha rasmi Konde Music Worldwide. Lakini pia aliona si mbaya kama akimsaidia, kwa sababu yeye ana uwezo huo kidogo alichonacho agawane na wengine. So Anjella kama akienda pale atakuwa ni msanii wangapi? Okay, Konde Gang kuna Country Boy, kuna Chidi, kuna Kili pamoja na Ibra. So yeye ataenda kuwa msanii wa tano, lakini pia tukimjumuisha na Harmonize mwenyewe atakuwa wasanii sita. Achilia mbali DJs ambao wako pale, achilia mbali watu wote ambao wako pale as a team ya Konde Music Worldwide, lakini kwa wasanii yeye ataenda kuwa msanii wa sita, kwa sababu tunaanza na Harmonize, tunakuja na Ibra, tunakuja na Country Boy, tunakuja na Kili pamoja na Chidi, lakini pia tunakuja na Anjella ambapo yeye anaenda kuwa first lady wa Konde Music Worldwide. Nazidi kuona ni jinsi gani game la Bongo linazidi kuwa na ushindani, lakini pia nazidi kuona ni jinsi gani wadada wanaendelea kupata nafasi kwenye game ya Bongo Flava, wakati wengine wanaendelea ku give up kwa namna moja ama nyingine, wengine wanaendelea kupewa moyo kwamba you can do this, so fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki ili ufikie pale. So Anjella tunaweza tukasema akaribie kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia akaribie Konde Music Worldwide, ambako kule pia wao wana taratibu ya kuachia kazi nzuri, na Anjella kama unavyomuona ni mtu ambaye ana deliver kitu kizuri. Umeona kitu kikubwa ambacho alikifanya kwenye All Night, na ni heshima kubwa sana kwake, kwa sababu ni kazi ya kwanza, sio kuifanya, ni kazi ya kwanza ambayo imempeleka duniani, mimi naweza nikasema duniani, au imemtambulisha vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na ameitendea haki kazi ile ambayo amepewa nafasi ya kuwa part ya hiyo kazi. So big shout kwa Harmonize kwa mara nyingine tena, big shout kwa watu wote ambao wana support vipaji kwa namna moja ama nyingine, lakini pia big shout kwa watu ambao wana support watoto wa kike, kwa sababu watu wanaamini kwamba watoto wa kike ni wachache sana kwenye game, na hii inatokana labda na uoga wao wa kuthubutu au pia uchache wa support ambayo wanaipata kutoka kwa wadau wa muziki au wasanii wengine. Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaonyesha nia nzuri au wanaonyesha mwanga mzuri kwa wasanii ambao wamepata nafasi au wako kwenye A-list ya wasanii wa Tanzania na wanawashika mkono watu wengine. Nafikiri hii inaweza ikawa pia ni kutokana na misingi aliyojengewa na lebo yake ya kwanza WCB. Tunaona Diamond Platnumz pia alimshika mkono, na hilo Harmonize anakiri kwamba mimi I got love for my brother, kwa sababu yeye ndo aliona almasi ambayo watu wengi hawakuiona, na leo nimefika hapa, leo nafanya vitu vikubwa ambavyo pengine hata watu wengine hawakudhania kama naweza kuvifanya. So na yeye kumpa nafasi mtu mwingine ambaye hatambuliki kabisa, hiyo naweza nikasema ni misingi ambayo alilelewa huko alikotoka, na kama unavyojua wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. So Harmonize ameendelea kukua kwenye misingi ya kusaidia watu wengine. Asante kwa wote ambao wanaendelea kusupport muziki mzuri kwa namna moja ama nyingine, tunasema asante sana sisi wadau wa muziki. So big shout kwa Anjella kwa sababu kuua kwake kwenye ile ngoma ya All Night inamfanya aendelee kupata nafasi zaidi na zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava. So save a date. Nimekusogezea kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unatufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.